Katika habari za mikoani, jina langu ni Heri Chija. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika ametoa wito kwa viongozi mbalimbali wa umma kuwashirikisha makamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika mikutano yao ili waweze kusaidia kubaini mianya ya rushwa na kuokoa fedha za umma. Waziri Mkuchika ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa mwaka wa makamanda wa TAKUKURU, ambapo pia amesema makamanda hao wanapaswa kushirikishwa katika semina, warsha na makongamano ili watumike kutoa elimu juu ya rushwa na namna ya kuitokomeza. Alfawawa ana taarifa zaidi.
Mkutano mkuu wa mwaka wa makamanda wa TAKUKURU kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini walikutana hapa jijini Dar es Salaam kujadili changamoto, mafanikio na namna ya kuongeza kasi ya kupambana na rushwa ili kuleta usawa katika utoaji huduma mbalimbali katika jamii. Mgeni rasmi katika mkutano huu ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika, ambaye anatumia mkusanyiko huu adhimu kutoa rai kwa viongozi wa umma kuwashirikisha makamanda TAKUKURU katika mikutano yao ili kuwezesha kubaini mianya na athari za rushwa hasa katika miradi ya maendeleo.
Katika mkoa mmoja nitaka kuficha, lakini sio sababu ya kuficha, Kigoma, kamanda TAKUKURU wa mkoa aliwaandikia wakurugenzi akiomba aalikwe katika mabaraza ya madiwani ili aweze kutoa mada kuhusu rushwa na madhara yake, lakini hakuna halmashauri hata moja iliyomwalika kwa kipindi cha miaka 3. Sasa jiulize, nini kinafanya wale wasimwalike? Tena mwanamke yule, sijui kama bado yuko Kigoma, sijui uko Pwani, yule pale. Sasa mimi nikapanga kwenda Kigoma, nikaenda kutoa mada kwenye kamati ya ushauri ya mkoa. Nikaambia mnao maofisa wa mkoa na wilaya wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini hamwatumii. Kwa nini mnafanya mabaraza ya madiwani hamwaliki kwenda kutoa mada? Mzee huyu rais wa sasa anasema hapa kazi tu. Sasa hali hii mimi nasema lazima irekebishwe. Natoa maagizo, natoa mwito kwa viongozi wote wa ofisi za serikali kuwashirikisha viongozi wa TAKUKURU katika mikusanyiko yao yote ili waweze kutoa mafunzo kuhusu rushwa. Bahati yangu nzuri nyingine, safari hii nilikuwa waziri tu wa utawala bora, watumishi walikuwa kwa mtu mwingine. Safari hii watumishi wako kwangu, TAKUKURU iko kwangu. Hivi ninapoagiza kwamba watumishi wa serikali, ofisi za wizara, mikoa, wilaya, iwe semina, iwe kongamano, iwe washa, baraza la madiwani, kuanzia leo ninapoongea hapa, lazima wawashirikishe maafisa wa TAKUKURU.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola amesema taasisi hiyo itafuatilia kwa kina kila mradi wa serikali unaotengewa fedha ili kubaini mianya ya rushwa na kuchukua hatua kwa wale watakaobainika kuhusisha rushwa katika miradi hiyo.
Kila mradi ambao unapelekewa fedha au umetengewa fedha na serikali, tutahakikisha tunajua fedha zinapotoka, zinapoingia kwenye halmashauri hizo. Kwa hiyo kufuatilia ile miradi ili tujue kama kuna dalili za ubadhirifu, tutachukua hatua, na hii itawezesha kuzuia watu wengine kuanza utaratibu uliozoeleka wa kuiba fedha za serikali katika miradi ya wananchi.
Mkutano huo wa mwaka wa TAKUKURU umehusisha wakuu wa taasisi hiyo ngazi ya mkoa, kanda na wakuu wa vitengo, ambapo kauli mbiu ya mkutano huo inasema pambana na rushwa, kuza uchumi kwa ustawi wa wananchi wote. Alfa Wawa, TBC.